Akizungumza na vijana wa Kitanzania wenye umri chini ya miaka 30 jijini Dar es Salaam, mbunge Buchosa ERICK Shigongo ameelezea siri na matamanio ya watu wengi wanaotafuta maendeleo na kuhitaji kufanikiwa.
Niko hapa leo kama kuwasisitizia vijana wa Tanzania wale ambao wameanza biashara, wale ambao wako kwenye mapambano ya ujasiriamali wa namna yoyote ile, wale ambao wameshaanza kupiga hatua, wao wenyewe wajinominate au wanominatiwe na watu wengine. Iko sababu kubwa sana ya kutambuliwa. Mara nyingi ukiwa unafanya jambo alafu hutambuliwi, huwa inakuvunja sana moyo. Lakini mtu akifanya jambo alafu akatambuliwa, inamtia nguvu ya kuendelea kufanya zaidi bila kuvunjika moyo. Na unapotambuliwa, unawatia moyo wengine ambao walikuwa wanaona jambo hilo haliwezekani au walikuwa wanasita kufanya, na wao waweze kusema kwamba kama fulani alifanya na akatambuliwa, hata mimi naweza nikafanya nikatambuliwa. Mwisho wa siku binadamu wote na juhudi zetu zote tunataka recognition. Tunataka tu kutambuliwa kwamba upo, umetoa mchango kwenye jamii yako, lakini kuwatambua watu ambao wanapambana kila siku. Kuna vijana wengi mno Tanzania wanapambana kila siku waweze, mnasema nyinyi wenyewe kutoboa, sio? Kila siku. Lakini wanapambana kila siku alafu watu kama hawakuoni vile. Unakuruka kara nyingi lakini watu kama hawakuoni. Inavunja moyo, unaweza ukaamua kuacha. Lakini mtu akikutambua tu kwamba fulani bin fulani amefanya jambo jema katika jamii yetu kwenye eneo fulani, alafu kapewa kitu cha kwenda nacho nyumbani, kitu cha kufanyia lamination, ukakiweka kwenye ukuta, ina maana kubwa sana kwenye struggle ya kutafuta maisha. Mimi huwa natoa mfano kwamba hii ni karatasi tu hii. Lakini karatasi hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiandika tu hivi, mimi Samia Suluhu Hassan namtambua ERICK Shigongo amefanya jambo, amesaidia nchi yetu kufanya hivi na hivi, karatasi hii. Alafu akanipa. Yaani nikitoka pale Ikulu nakimbia mara moja kwenye stationery. Nataka ipigwe kitu fulani juu, yani ifanywe lamination, si ndio? Alafu naenda kuitundika kwenye ukuta. Kila siku nakuwa naiangalia. It's an inspiration, sio? Lakini ni karatasi, wala sio dhahabu, ni karatasi tu. Lakini kila siku nitakuwa nikiona natamani kuendelea kufanya kazi zaidi. Nikitaka kuchoka nakumbuka kama kuna watu wanaotambua mchango wangu, naendelea kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo swala la kuwa recognize watu, swala la kuwatambua watu na michango yao ni jambo la muhimu sana kwenye nchi yoyote ile. Watu wametoa michango mingi sana kwenye taifa letu. Kuna watu wamesacrifice maisha yao kwenye jeshi, watu wamesacrifice maisha yao kwenye uuguzi, kutibu wagonjwa, si ndio? Kuna walimu wametufundisha sisi toka primary school mpaka, lakini pengine wanasubiri kutambuliwa tu kidogo. Yaani atambuliwe ili aendelee kufanya kazi kila siku na kuendelea kutumikia nchi yake. Wakati mwingine sio mshahara, wakati mwingine sio posho, wakati mwingine recognition na watu kuku appreciate kwa kile ambacho unakifanya kwa ajili ya taifa letu.
Yaani maana yake tunataka tubadilishe ule mfumo wa watu kutafuta ajira, tutengeneze mfumo wa watu kutengeneza ajira kwa watu wengine. Kwa hiyo kwa sababu wapo watu wachache ambao ni vijana wenzetu, tena wapo kwenye rika na umri ambao kwa wingi sana ndio watafuta ajira wenyewe, ndio maana tumesema under 30. Wameamua kutengeneza mfumo au kutengeneza kampuni ama biashara ambazo zinakwenda kuajiri vijana wenzao na kuajiri wa Tanzania na wa East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo tumeona sasa kama kuna moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye ni kuwatambua, kutambua nguvu zao, kutambua juhudi zao na kuwa recognize kwa Watanzania na wana East Africa kwa ujumla, waweze kufahamu kitu walichokifanya vijana wenzao ama watoto wao ama watu wengine, ili kuweza kuona pia umuhimu wa wao kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo tumeandaa tuzo hizi na tunatamani kila mmoja wetu ambaye anaona anafika vile vigezo ambavyo tumeviweka ikiwemo cha umri, kwa chini ya umri wa miaka 30, basi ashiriki kikamilifu. Na ndani ya tuzo hizi kuna vitu vingi sana ambavyo tumeviandaa kwa ajili yao. Tumeita top 30, lakini kwetu ile 30 ina maana kubwa sana. Tumezungumza 30 tukiwa tunamaanisha pia tumeandaa Fursa kubwa 30 kwa ajili ya vijana wote ambao watashinda zile tuzo za CEOs Award Top 30 Under 30